Yuboxtv.
Moja ya tukio ambalo limekuwa ni kubwa kidogo ni tukio la mkwaju wa penalty ambalo alipiga Bernard Morrison. Ile tukio ambalo umelitazama limekuwa clear kidogo, lilikuwa nje ya box. Kwako wewe linatufanyaje sasa haya matukio yasiyo yanajirudia sana ili mambo malalamiko yasiwe mengi sana?
Kwanza ndugu yangu nikwambie hii ni football. Unanielewa? Na wanaochezesha hawa ni marefali. Sisi tunaonewa na wapo ambao watu wanaonewa. Lile tukio lilivyotokea, sawa? Hata watu ambao tumekaa kwenye TV tulihitaji replay zaidi kuliona lile tukio. Kweli mpira kashika sawa, kashika ndani au nje. Movement inaonekana mpira kaanza kushikia nje kaja kuuachia akiwa ndani. Sawa, inawezekana ni faulo ya nje ya boksi, lakini ilihitaji VAR kuja kutatua tukio kama lile kwa kiwanjani. Kwa mimi siwezi kumlaumu refari kwa tukio kama lile. Ningekuwa tukio la wazi zaidi ungeweza kumlaumu, lakini ni tukio ambalo hata Ulaya linatokea, linahitaji VAR kwenda kulitatua. Kwa hiyo kwangu mimi naona refari alikuwa poa tu kuweka ile penalty, na hata ingekuwa imetokea kwa upande wetu ingewekwa, mimi ningeona poa, kwa sababu ndo mpira ulivyo. Kama Uingereza kuna VAR, huko Ulaya watu wanacheza na VAR. Refari kachezesha mechi dhidi ya Manchester United na hapa katikati nadhani kama Manchester sio amecheza dhidi ya nani, kanyimwa penalty mbili na ule mpinzani wake kanyimwa penalty, na VAR ipo. Tumeangalia game ya Arsenal na Liverpool, mtu kashika ndani ya boksi, lakini refari akafanya akaacha. Kwa hiyo kwenye mpira haya matukio yanatokea na ndio football. Mtu mgeni kwenye mpira anaweza akachukulia kwamba inawezekana Yanga anabebwa, lakini hajui mpira vizuri ulivyo. Haya matukio yanatokea Uingereza, limetokea zaidi ya moja mawili, nimekukumbusha, na yanatokea duniani kote kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu sio ajabu, ishatokea hii. Tumecheza na Simba, mtu akavutwa nje ya boksi ikaekwa ndani na Rukia Juma, nani yule, nadhani yule dada Rukia aliweka ndani penalty. Kwa hiyo yanatokea, yakitokea watu wanatakiwa wakubali kwa sababu ni football. Na imetokea, sisi tumepata pointi tatu, sisi tunachonga tunasonga mbele tu.
Kwa mechi mbili ambazo mmezicheza za mwishoni, kwa maana dhidi ya KMC katika uwanja Benjamin, lakini pia dhidi ya Geita Gold, unaona ni kipimo sawa kucheza na wale Waarabu ambao mtacheza tarehe 2 katika uwanja Benjamin Mkapa?
Blaza, sisi tulikuwa tunatafuta match fitness katika hizi mechi zetu mbili, hiyo ya KMC na hii ambayo tumecheza leo na Geita Gold, sababu mechi ambayo imetogea kipimo sahihi cha kucheza hayo mashindano ni mechi ambayo tumecheza ya dabi dhidi ya Simba, kwa sababu unaona mpinzani alikuwa vizuri na ametugea mechi kweli kweli ya kwenda kupambana kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ambayo imetugea kabisa ile kupambana ni ile ya dabi. Hizi mbili zilikuwa za mechi fitness na mechi fitness imepatikana. Unaona timu muungani, yani ile hali ya kuonekana wachezaji kama wameenda kupasha misuli kwenye mechi fulani hivi imeonekana. Na ligi yetu unaona, yani sisi tunahitaji kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tunahitaji kwa mabingwa wa FA, umenielewa bwana? Kwa hiyo mwanzo mzuri ni lazima uone unashinda mechi hata kama mechi hiyo kwako inaonekana ni ngumu kiasi gani. Sio lazima tucheze vizuri sana ili tuweze kupata matokeo. Kuna mechi zingine unahitaji kucheza kawaida ili mradi upate matokeo ya pointi tatu. Kwa hiyo tumepata matokeo ya pointi tatu, kipimo tumekipata dhidi ya Simba, na mpinzani wetu tunacheza naye basi atapata kipigo kikubwa kuliko hao ambao wamepata cha moja bila moja bila. Unaona kina Fiston Mayele wamekuja kupasha misuli, kina Stephane Aziz Ki, yani wanacheza dakika chache chache, kina Juma Shabani unaona bado wamepumzika. Kwa hiyo tegemea hiyo mechi ya Club Africans tunaenda kupata matokeo mazuri zaidi kuliko haya ambayo umeyaona ndani ya siku mbili hizi.
Ukame wa Mayele kutokufunga kwa mechi kadhaa, tumpe muda au ni kwa sababu hachezi full time sometime?
Hakuna ukame, hakuna ukame wa aina yoyote. Kacheza leo ndani ya dakika chache, ni kwa ajili ya mechi fitness, sio kwa ajili ya yeye kuscore kwenda kuwa top scorer. Mechi zipo za kupambania yeye kuwa top scorer ambazo atacheza ndani ya dakika 90. Hizi mechi ambazo mwalimu anamuingiza kama kupasha tu misuli, hizi ni mechi za kawaida, wala huwezi kumtolea macho. Mechi iliyopita na KMC hajacheza, kacheza dakika 90 ndani ya mechi ya Simba ya KMC hajaingia kabisa hata kuwepo kwenye benchi. Na mechi ya leo unaona kacheza dakika chache, kaingia dakika 70, kacheza dakika 20. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kwenda kupasha pasha misuli moto. Mechi ambazo tunahitaji Mayele ya score zaidi, na utaona hizo movement za kufunga ni hiyo mechi ya Club Africans, na zipo mechi ambazo mechi ya klabu bingwa iko mbali, zile za shirikisho ziko mbali, basi jua kwamba zile mechi za ligi kuu ambazo tutacheza hapo katikati ndio mechi ambazo tutatetema zaidi.